Dondoo hii ya majadiliano hayo yanafanyika kwa kupitia kikundi cha wavumbuzi, na leo tumewaandalia mjadala ya wataalam wanne. In fact mtaalam wanne wamefiwa na daktari mwenzao, kwa hiyo atatujoin baadaye kidogo. Sasa kabla sijatambulisha the panelists, nilikuwa nataka nitoe kwanza mambo mawili matatu. La kwanza, kuna watu tofauti tofauti ambao watakuwepo kwenye maeneo tofauti ambao wanatujoin kwenye nchi tofauti. Kwa hiyo tafadhali, kama inawezekana, tujitahidi kuongea kwa Kiswahili kama inawezekana, lakini pia Kiingereza kinakubalika. Kwa hiyo kwa kifupi tutakuwa tunatumia Kiswanglish wanavyosema. Sasa naomba kwanza nimtambulishe, kwanza nijitambulishe mwenyewe. Mimi naitwa Constantine Manda. Mimi ni PhD candidate kwenye idara ya Political Science ya Yale University. Lakini pia ni mratibu na mwanzilishi wa maabara ya kutathmini matokeo ya miradi, yani impact evaluation. Tunaita tunajumuisha mawazo yetu ambayo sio lazima yanahusika na maeneo ya kazi tunayoyafanya. Baada ya hayo sasa naomba nimtambulishe mtaalamu wa kwanza, Dr. George Rugarabamu. George Rugarabamu ni mchambuzi wa tafiti zinazohusu utengenezaji wa dawa, chanjo na teknolojia mpya ya afya. Anafanya kazi nchini Australia ambapo ndo anapiga simu kutoka huko kwenye think tank itwayo Policy Cures Research, ambayo kila mwaka hutoa ripoti kuhusu uwekezaji na mwenendo wa tafiti za magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Data zao husaidia serikali na wafadhili mbalimbali kufanya maamuzi juu ya sera za uwekezaji kwenye tafiti. Dr. Rugarabamu ana PhD ya molecular biology kutoka Chuo Kikuu cha Geneva nchini Uswisi, ambako alitengeneza mbinu za uhandisi wa genes au vinasaba kusaidia ugunduzi wa chanjo na tiba mpya za malaria. Mtaalamu wetu wa pili ni Dr. Elirehema Mfinanga. Dr. Mfinanga ni daktari wa binadamu. Ana ubobezi katika masuala ya majaribio ya chanjo. Ana uzoefu wa kufanya kazi kama mtafiti katika majaribio ya dawa mpya pamoja na chanjo katika magonjwa ya kifua kuu, malaria, ukimwi. Pia ana uzoefu wa masuala ya udhibiti wa majaribio ya dawa na usajili wa dawa. Kwa sasa anafanya kazi kama afisa usajili wa dawa katika mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Mtaalamu wetu wa tatu anaitwa Dr. Mkunde Chachage. Dr. Chachage ni mhadhiri na mtafiti wa magonjwa ya binadamu. Tafiti zake zimejikita katika kutathmini mwitikio wa mfumo wa kinga za mwili wa binadamu dhidi ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Kwa miaka zaidi ya 10 amekuwa akiwa ana focus zaidi kwenye tafiti za VVU, yani virusi vinavyosababisha ukimwi, hasa zinazochangia hatari za kupata maambukizi ya VVU kwa watu walio na minyoo, na pili, jinsi mwitikio wa kinga za mwili unaotokana na chanjo unavyotofautiana katika jamii na jamii. Pia ana uzoefu wa kusimamia maabara iliyo na uzoefu wa kushiriki kwenye majaribio ya dawa kwa binadamu. Karibuni jamani wote. Sasa tuanze na wewe Dr. Rugarabamu, kama unaweza ukatupa kwa kifupi tu mwenendo au mfumo wa clinical trials unavyoujua wewe na katika taaluma zako. Uko mute kaka. Inabidi unmute George.
Okay, perfect. Ilikuwa the host was muted me. Kwa hiyo hivi mnanisikia?
Yes, tunakusikia.
Perfect. Nadhani Chambi pia ataweka slide yangu ya kwanza hapo. Nashukuru sana Costa, nafurahi pia kwa kualikwa kwenye hii presentation leo hii na ya wavumbuzi. Mimi bana, kazi yangu leo actually ni kutoa kama context na background kidogo kuhusu clinical trials ili wataalamu wenzangu waje waingie deeper kutuelezea zaidi kuhusu hizi clinical trials zinaendeshwaje. Kwenye hii ramani ya mwanzo niliyotaka kuonyesha inaonyesha kwamba sasa hivi mpaka sasa kuna clinical trials zaidi ya 1,000 zinazotafuta dawa na chanjo ya COVID-19 kwa mfano. Hii ramani inaonyesha tafiti nyingi zinafanyika huko barani Ulaya, Marekani, China. Lakini Afrika mpaka sasa inaonekana bado tafiti nyingi hazijaanza kuendeshwa, na hii inawezekana actually kwa sababu ugonjwa umechelewa kuja kwetu, na inawezekana pia hatusajili trial zetu kwenye hizo clinical trial registries. Lakini inaonekana dunia imeitikia wito kwamba tunahitaji utafiti mpya kupambana na ugonjwa mpya. Lakini ukidadisi zaidi unaweza kuona kwamba aina ya tafiti au majaribio yanaendelea, most of the times unakuta kuna duplication of efforts. Kwa mfano ukiangalia kulia huku hydroxychloroquine kuna trial kama 200 na nchi mbalimbali zinafanya trial hiyo hiyo, kila nchi inafanya design yake ya trial, nyingine na size ndogo ya sampuli, nyingine zina endpoints tofauti. Kwa kuna uwezekano mwisho wa siku kwa kufanya hii duplication, mwisho wa siku unaweza kukosa actually kufahamu ni dawa gani inaweza ikafanya kazi vizuri dhidi ya ugonjwa. Kwa hiyo nadhani nchi zinahitaji kufanya a bit more coordination. Nadhani WHO yenyewe pia imeshaanza kufanya baadhi ya hii coordination, na hasa ukizingatia kwamba zaidi ya 90% ya dawa zinazofanyiwa tafiti huwa zinafeli kabla ya kuidhinishwa. Kwa hiyo ningependa pia kuendelea kutoa muhtasari kidogo kwa tunapoongelea dawa tunamaanisha nini hasa. Mimi binafsi naweza kufikia namna mbili, namna tatu au nne hivi kwa dawa ambazo tunasema ni dawa, lakini what do we mean by that? Kuna dawa ambazo zinaitwa new chemical entities. Kwenye ugonjwa mpya unahitaji dawa mpya ambazo hazijawahi kufanyiwa tafiti kabla, lakini katika ugonjwa mpya pia unahitaji kuwa na backup. Na sisi hapa kwetu sasa hivi kwa ajili ya COVID tuna backup zetu ndio hizi repurposed drugs, kwa mfano hydroxychloroquine au remdesivir ambazo zimeshafanyiwa majaribio na katika magonjwa mengine, na sasa unataka kuona kama zinafanya kazi kwenye ugonjwa huu mpya. Kuna dawa za biologics ambazo hizo zinatengenezwa kupitia seli za binadamu au ukipurify kutoka kwa mgonjwa aliyepona. Na nne ndo kuna hizi tiba asili zetu ambazo tumezoea huku nyumbani, lakini hata China huko tayari wanafanya tafiti kuhusu tiba zao za asili zaidi ya 50 sasa. So hiyo ndio context ya aina ya dawa ambazo watu huwa wanaziangalia katika kipindi hiki. Na slide ya pili, ningependa Chambi nipeleke huko. Hii inaonyesha jinsi mlolongo mzima wa kuanza kufanyia utafiti dawa ambayo unaitaka kuipata, kuanzia huku step 1 na step 2. Hizo ndio tafiti za awali ambazo tunasema discovery research na preclinical, au kabla ya kuingia kwa binadamu. Na step ya tatu hiyo ndo clinical trials yenyewe au tafiti za dawa za binadamu. Na step ya nne mwisho ni kupata idhinisho kutoka kwa mamlaka husika ili kupata kibali kwamba dawa yako ni salama na inatakiwa kutumiwa na binadamu. Wenzangu wataongelea in detail zaidi kuhusu clinical trials yenyewe, lakini ukiangalia slide inaonyesha dawa kupata inachukua zaidi, most of the times ni zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo si jambo dogo, ni process ndefu, inatumia gharama nyingi na complications kadhaa. Na mimi ningependa kujikita zaidi kwenye hizi step za mwanzoni ambazo basically zinatayarisha uwepo wa ufahamu zaidi wa huo ugonjwa na hiyo tiba yako kabla hujaingia kwa binadamu na kufanya utafiti. Kwa hapa cha msingi huwa ni kufahamu biolojia ya huo ugonjwa, kufahamu biochemistry ya hiyo dawa yako, na kufahamu kiini cha kemikali ya dawa ambayo unaitaka kama unayo. Kwa mfano kama hicho kikombe chako cha Babu wa Loliondo, unataka kufahamu kuna aina gani za kemikali kwenye hicho kikombe, na kama hauifahamu inabidi ufanye purification na kufanya screening kupata ile kemikali yenyewe ambayo unadhani itafanyia matibabu yenyewe. Na ukiipata inabidi uanze kufanya majaribio kwenye maabara, majaribio ya awali, na baadaye kuingia kwa wanyama kuanza kufanya hizo tafiti kwa wanyama, kufahamu okay, tukirecreate COVID-19 kwenye let's say monkeys au panya, buku, etc., can we tunaweza kumponya mgonjwa huyo mnyama kwa hiyo dawa. Kwa hiyo ni essential, lazima ufanye kabla ya kuingia binadamu, umalize kuprove kwamba dawa yako kwenye wanyama inafanya kazi. Na hata hivyo pia ukishaipata hiyo dawa yako inabidi uwape kabla ya kuingia kwa binadamu pia uthibitishe kwamba taratibu husika zinaonyesha ubora wa hiyo dawa yako, kama umeshai purify na unaifahamu hiyo kemikali yake. Je, una uhakika kuwa dawa yako haikuchafuliwa njiani wakati unaitengeneza? Kuna tofauti yoyote kati ya batch moja, let's say kikombe kimoja cha babu na anachompa mtu mwingine? Is it consistent throughout? Na una paperwork ambayo inaweza kutrace tofauti kati ya batch moja na nyingine. Kwa hiyo kwenye hizi standardization process, hizi ndio watu wanaita good laboratory practices na current good manufacturing practices, ambazo lazima uwe nazo kabla uweze kuprove kwamba unataka kuanza design na clinical trials zako na kuingia kwa binadamu. Then baada ya hapo ndo unaingia una plan tafiti yako kwa binadamu, unaangalia aina ya design, na wenzangu wataingia in details, lakini kiufupi basically unataka kufahamu watu gani unataka kurecruit, huo ugonjwa wako ukoje, utapimaje, kuona kama dawa yako inafanya kazi, unapima viral load, unapima ukali wa ugonjwa au siku za kupona za huyo mgonjwa au vifo ukitaka. Na pia inabidi ufanye randomization, yani useme kwamba kupanga watu kinasibu kati ya makundi ambao wengine wanapewa dawa, wengine hawapewi dawa, yani placebo. Na katika situation kama ya COVID-19 hiyo nayo ina, au ugonjwa wote mpya, kuna complications zake, like how do you give a placebo someone who is kwenye population ambao kuna janga la ugonjwa mpya ambao haufahamiki. Kwa hiyo wenzangu wataongelea kuhusu ethics and how that can be managed. Pia kuna swala la kubalance arms zako kwenye hiyo trial, na my colleagues will go in details. Na unataka pia ujue kama nani anachunguza hizo dawa au nani ana collect data za hiyo clinical trial yako, na wao hawatakiwi kufahamu ni yupi anapewa dawa na yupi hapewi dawa kabla ya wakati wa utafiti. Kwa hatua hizi pia kwenye slide ya tatu unaweza Chambi akaweka hapo, kama kawaida nilivyosema clinical trials ni ndefu, lakini katika wakati kama COVID waga process zinabidi zifupishwe, na sababu tunataka kupata chanjo au dawa mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya steps zinafanywa in parallel. Kwa mfano unaweza kufanya step zinazofanywa kwa wanyama huku wewe umeshaanza phase 1 hiyo yako ya kuangalia kama dawa yako iko safe. Kwa hiyo na wakati huo huo unajitayarisha na manufacturing ya dawa kwenye hiyo kipande cha chini. Yote hiyo ni kuharakisha ili upate dawa yako as soon as possible. Kuna complications zake hizo kwenye masuala ya regulatory standards. Kwa mfano how do you use animal, yani kama hauna data za mnyama utaingiaje kwenye binadamu na kufanya proof yoyote. Na slide yangu ya mwisho ningependa kwa sekunde kama 20 hivi kutoa summary just to give context kuhusu masuala ya funding, na kama tunasema ni process ndefu, lakini it all costs money. Na kawaida magonjwa ya corona walikuwepo the past 20 years, lakini ukiangalia hii graph unaona nchi nyingi zina fund science pale janga linapotokea. Kwa hiyo SARS ilipokuja mwaka 2002, funding ya SARS research ikapanda $150 million kwa mwaka huo baada ya janga, na MERS hivyo hivyo ilivyokuja 2015 funding yake nayo ikaspike, na sasa hivi 2020 COVID ilivyokuja nao funding ikaspike. Lakini hii inaonyesha kwamba duniani we are very reactive, yani tunasubiri tatizo litokee ndipo tunaanza kukimbilia science and funding research. Lakini mi nadhani dunia kwa ujumla inabidi tuchukulie biological medical or biomedical science funding ziwe zinapewa support wakati wote basically.
tusubiri janga litokee ndipo tunaanza ku fund science. Lakini uzuri kwamba nimefurahi sana kusikia Tanzania kwa mfano COSTECH na University of Dar es Salaam wao wanamwaga mamilioni kufanya tafiti za kujua dhidi ya COVID na kuna trials zinaendelea nchini. Kwa hii ni hatua njema na ningependa kuishia hapo na baadaye tutajadiliana zaidi kuhusu complications kama hizo. Asante.
Asante sana George. So umeongea mengi, umeongelea kuhusu mfumo mzima wa mlolongo mzima wa kufanya utafiti kwa kutumia hizi clinical trials. Sasa nilikuwa naomba nimkaribishe kwanza Dr. Eli Rehema alafu pia Dr. Mkunde, kama mnaweza mkatuelezea tu kwa kifupi na kwa kirahisi zaidi kwa mtu ambaye labda sio mtaalam au hana elimu sana, tunamaanisha nini kabisa tunaposema hizo trials? Anavyoongelea Dr. Rugarabamu kwamba inabidi uhakikishe kwamba kupima dawa, aidha dawa mpya au dawa ambayo tayari inatumika. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikukaribishe Dr. Eli alafu Dr. Mkunde kama una la ziada la kuongeza. What do we mean exactly tunaposema kwamba kuna jaribio la dawa za binadamu? Dr. Eli umejimute alafu hatukuoni pia.
Halo, hapo naonekana vizuri?
Yes, now we can hear you.
Okay, asante sana Mr.
Excellent.
Costa. Nashukuru kwa nafasi hii. Mimi kama ulivyoeleza, nitaelezea kwa kifupi kuhusu tunapozungumza kuhusu clinical trial au kwa lugha ya Kiswahili majaribio ya dawa, tunazungumza hasa kuhusu vitu gani, na baada ya hapo nitaelezea awamu mbalimbali ambazo zipo katika hayo majaribio ya dawa, na pia nitaelezea kuhusu taratibu za katika nchi mbalimbali namna gani haya majaribio ya dawa yanaweza yakasajiliwa, na nitazungumzia kidogo kuhusu jinsi ya ku design au kuandaa kwa dawa ambayo kama ni dawa mpya au dawa ambayo dawa ya zamani kwa kifupi. Labda huko mwishoni naweza tutazungumza, tupata nafasi tutazungumza pia kwa kirefu zaidi kwa mambo mengine. Kwa hiyo nianze kwamba majaribio ya dawa hasa ni kitu gani? Majaribio ya dawa ni uchunguzi hasa wa kisayansi, lakini ambao lengo lake ni kubaini kuhusu mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuhusu usalama wa dawa ambao safety, lakini pili, jambo jingine ni kuhusu ufanisi wa dawa. Kwa hiyo dawa kabla haijatumika kwenda kutumika, haijaruhusiwa kwenda kutumika sokoni kama dawa ambazo tunaziona zipo katika mafamasi au dawa zipo katika hospitali, ni lazima ziwe zimekidhi vigezo vikubwa vitatu. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha usalama, kigezo cha pili ni kigezo cha ufanisi, na kigezo cha tatu ambacho hichi huwa sio sehemu ya majaribio ya dawa tunazungumzia leo ni kuhusu masuala ya ubora. Hayo sasa ya ubora yanategemewa na jinsi, ni taarifa nyingine ambazo kuangalia kwamba dawa hii imetengenezwa vipi, katika kiwanda gani, kiambata gani hai kimetumika, na ndio mambo alikuwa anazungumza Dr. George kuhusu jinsi ambavyo ile kama ni molecule imekuwa purified kwa namna gani. Kwa hiyo mambo yanazungumzia kuhusu ubora, lakini majaribio ya dawa yanajikita katika maeneo makubwa mawili ya kuhusu usalama pamoja na ufanisi, na hutumika kama njia mojawapo kuweza kujua hasa, hutumika kuangalia kuhusu mambo hayo, lakini pia sio tu kwa dawa peke yake, unaweza kutumika pia kwa ajili ya vifaa tiba, lakini pia unaweza kutumika kwa ajili ya kuangalia labda lifestyle. Kuna matibabu, baadhi ya magonjwa ambayo matibabu yake tu ni labda kubadilisha lifestyle. Kwa mfano unaweza kulinganisha kama kati ya diet na mazoezi au lakini pia hutumika pia katika kuangalia kwa mfano kama katika matibabu, kulinganisha kwa matibabu kati ya labda matibabu kwa njia ya mionzi kwa wagonjwa wenye kansa au operation. Kwa unaweza kulinganisha katika stage fulani kuangalia kwamba je, njia gani ndiyo sahihi. Kimsingi ni kwamba matibabu, majaribio ya dawa Lengo lake hasa hutumia idadi ndogo ya wagonjwa au washiriki, na ili kupata picha kuhusu usalama pamoja na ubora wa dawa kabla haijaanza kutumika. Kwa hiyo natumia sampuli ndogo ya watu ambao hiyo sampuli ndogo inakupa picha kubwa kwamba nikiitumia katika jumuiya mwitikio wake utakuwaje. Na kama George alivyoeleza, kuna awamu nne za majaribio ya dawa. Awamu ya nne hufanyika baada ya dawa kuwa imesajiliwa, lakini awamu tatu za mwanzo hufanyika kabla ya dawa kuweza kupata usajili. Na awamu ya nne ni ile kwamba dawa imeshaingia sokoni, sasa bado tunaendelea kukusanya taarifa zaidi kuhusu ambazo hatukuweza kuzikusanya wakati wa kufanya majaribio, lakini mpaka hapa dawa tayari imeshakidhi vigezo vya ubora pamoja vigezo vya usalama pamoja na ufanisi. Kwa awamu ya kwanza, na awamu ya kwanza inakuja baada ya kufanya ile wanayoita preclinical ambayo ni utafiti katika wanyama. Kuanzia maabara, hatua inayofuata ni kuangalia hatua ambayo inafanyika kwa wanyama, na inategemea na aina ya ugonjwa au aina ya dawa. Mtafiti anatakiwa kuchagua aina wanyama ambao wanaweza kutoa angalau picha ya kutosha kuhusu namna gani hii dawa inaweza ikawa na tabia, kwa maana kama ni sumu au nini. Anaanza kujaribisha kwa wanyama, akishajiridhisha kwamba haina sumu, haina vitu ambavyo vinaweza kuleta madhara kwa binadamu, ndipo hapo anaingia kwenye awamu ya pili, ambayo awamu ya kwanza, ambayo sasa awamu ya kwanza inahusisha hasa watu angalau kati ya 15 mpaka 30, na mara nyingi au mara zote huwa hutumika vijana ambao wana nguvu, ambao hawana ugonjwa wote. Lengo lake hasa hapa ni kuangalia kuhusu usalama. Tumeshafanya majaribio kwa wanyama, lakini hatujui kwamba je, kwa binadamu itakuwaje. Kwa hiyo tunaangalia usalama hasa, na pia kile tunaangalia namna gani dawa ina jinsi inavyochukuliwa na kuchakatwa mwilini, wenyewe inaitwa pharmacokinetics na pharmacodynamics. Tabia za dawa, jinsi ambavyo mwili unafanyia kwenye dawa na dawa inafanya nini inapoingia mwilini. Awamu ya pili baada ya hapo, baada ya taarifa za kutosha zikawa zikiridhisha, na kama George alivyoeleza kwamba bahati mbaya majaribio mengi huishia katika hiyo awamu ya kwanza au ya pili, kwa sababu huwa majibu hayawi mazuri. Kwa hiyo maana yake unabidi kurudi katika maabara kuendelea kufanya uchunguzi, kutafuta dawa nyingine au kuiboresha hiyo iliyopo. Baada ya hapo, awamu ya pili inahusu awamu ya pili sasa naongeza idadi ya wagonjwa ya washiriki zaidi, na hapo saizi inaweza ikafika angalau hata 100, na lengo lake zaidi sasa hapa ni kwanza kujua, je, dozi gani naweza nikampatia mgonjwa au mtu ambaye atapewa hii dawa, ni kiwango gani naweza nikampatia kiwango cha dawa au dozi ambacho kitakuwa ni salama. Kwa hiyo anaweza kaongeza dozi kidogo, na wagonjwa au washiriki huwa wanafuatiliwa kwa karibu kwa afya zao, kuangalia kwamba je, kuna matatizo yote ya kiafya ambayo yameibuka, na vipimo vya mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikaleta madhara. Na baada ya hapo, kama majibu yatakuwa ni mazuri ya washiriki, wanaweza kama ni kwa chanjo, wanaweza kuangalia je, kuna vichocheo vyote ambavyo vinaibuliwa kwa baada ya kutumia hii dawa. Na kama majibu ni mazuri yanayoridhisha, kwa maana kwamba ya ubora, kwa maana kwamba ya usalama pamoja na ufanisi, sasa ndio naingia katika awamu ya tatu, ambayo hiyo awamu ya tatu ndio maarufu zaidi, ambayo mara nyingi huhusisha washiriki wengi kuanzia 100 wakati mwingine mpaka 1000 au hata 20,000 kutegemea na aina ya ugonjwa. Labda tu nieleze kwamba kabla ya majaribio yote hayajafanyika sasa kwa binadamu, ukiondoa yale majaribio yanayofanyika kwa wanyama ambayo hayo hayadhibitiwi, lakini kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu yote ya nne ni lazima kwamba kabla mtafiti hajaanza kufanya utafiti, ni lazima apate kibali katika mamlaka zinazohusika. Kwa mfano kama kwa Marekani lazima apate kibali kutoka USFDA. Kwa Kenya kuna kile kitu inaitwa Kenya Poison Board, na kwa Tanzania kuna mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Na hizi ni mamlaka za udhibiti ambazo kazi yake ni kuhakikisha kwamba je, kuna sayansi ya kutosha inayotaka kufanyika pale, lakini pili kuangalia masuala yote ya kulinda afya za washiriki katika huo utafiti. Na pili, kwa hiyo Wanapotaka ili kwamba kabla hujaanza huo mradi, hujaanza majaribio ya dawa, ni lazima utaomba kibali na kuna taarifa ambazo unatakiwa kuzipeleka, na miongoni mwa hizo ni pamoja kuhusu ubora, namna gani hiyo dawa imetengenezwa, taarifa zote ambazo zipo mpaka wakati huo. Na kama ni tunazungumzia awamu ya kwanza, hapo sasa utatakiwa pia ulete takwimu na taarifa za kutosha kuhusu majaribio yaliyofanyika kwa wanyama, na kama mamlaka zikijiridhisha, hizi regulatory authorities, ndio hapo sasa wanakupa kibali. Kwa hiyo kama hawajaridhika, kwa maana kwamba wanaweza wakasema kwamba labda mnyama ambaye mlimtumia sio sahihi, wanaweza kumtaka huyo mtafiti akarudie, au akafanya akaongeze idadi ya wanyama au akaangalie kitu kingine. Lakini wapo kama watakuwa wameridhika, ndio wanakupatia kibali. Lakini pili, kuna wadau wengine ambao wanahusika katika masuala ya utafiti, na lengo ni kuhakikisha kwamba usalama wa wale washiriki unalindwa, na miongoni mwa mdau mwingine ni mamlaka za maadili. Kwa mfano kama hapa Tanzania tunayo NIMR, ambayo NIMR katika masuala ya utafiti wa dawa ni yeye ndio anayehusika na masuala ya yote yanayohusikana na maadili, kwa maana kwamba ya ethics. Kwa hiyo kabla ya kupata kibali ni lazima pia aweze kupata kibali kutoka kwa taasisi kama NIMR ambao wanampatia kibali cha maadili, na pia atatoa taarifa hizi, ataziwasilisha taarifa hizi kwa ajili ya kupata kibali kwa ajili ya kufanya utafiti. Lakini miongoni mwa taarifa nyingine ambazo anatakiwa kuwa nazo ni pamoja na taarifa za kutosha kuhusu wapi wa aina ya wagonjwa na watakaoshiriki, watafiti ambao watashirikishwa, watafanya wawe na taarifa, wawe na uzoefu wa kutosha, wataalamu na watu wenye maadili ambao hawajawahi kushiriki katika tafiti ambazo zimedhalilisha au zimeumiza watu. Sasa mara nyingi majaribio ya dawa hufanyika kwa kulinganisha, kwa maana kwamba kulinganisha dawa moja au dawa nyingine, na kama kuna dawa ni ugonjwa, kama tuna ugonjwa mpya kabisa au dawa mpya kabisa, kwa mfano unaweza tukazungumzia kwa mfano kama ilipokuja HIV, kilichofanyika ni kwamba kwa sababu dawa kunakuwa hakuna ya huo ugonjwa, ni kwamba wanaweza wakalinganishwa watu na baada ya hapo sasa wanaanza kufuatilia kuangalia kwamba je, baada ya kupewa dawa kuna mabadiliko gani ambayo yametokea. Na kwa mfano kama kwenye chanjo, kuna chanjo, kwa mfano kama kwenye chanjo wanapokuja, inapogundulika chanjo mpya, kinachofanyika hapo ni kuangalia kwamba je, kuna vichocheo ambavyo vimeibuliwa baada ya kutumia hii dawa, na baada ya hapo ndio inaweza kuingia katika awamu ya tatu kuangalia kwamba je, dawa hii inaweza kukinga mtu ambaye kumkinga mtu. Kwa mfano kama kwenye chanjo mara nyingi hutumika kwa watoto kuangalia kwamba je, baada tangu wamepata chanjo hii kumekuwa kuna magonjwa ambayo yameweza kuibuka, au je chanjo hii imeweza kumkinga mtoto kutokana na huo ugonjwa. Na iwapo kama kuna dawa mpya, dawa ipo tayari katika soko na kuna mtu anataka kuja na dawa mpya ambayo labda inaonekana ni dawa bora, kwa anachotakiwa kufanya yeye hawezi tena kulinganisha na placebo kwa sababu tayari kuna dawa, atatakiwa kuonyesha kwamba dawa yake sio inferior, kwamba dawa yake sio duni kulinganisha na dawa ambayo tayari ipo katika soko. Na kwa mfano sasa, kwa mfano kama tumeona kwenye issue hii ya COVID-19, kwa sababu kwa sasa mpaka sasa hakuna dawa ambayo imedhibitika kwamba inaponya COVID-19. Kwa mfano wataalamu walichofanya katika kama manne, wakawa wanalinganisha makundi haya ambao kuna watu ambao walipata chloroquine peke yake, kuna nyingine ambao walipata hydroxychloroquine, na pia wakawa wanalinganisha makundi haya kuangalia kwamba je, dawa hii ni salama, je, dawa hii inaweza kukinga watu dhidi ya vifo au kupunguza muda wa kukaa hospitalini na kadhalika. Na labda nimalizie tu kwa kusema kwamba majaribio ya dawa ni science ambayo inafanyika, lakini kuna wadau mbalimbali ambao wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba majaribio haya ya dawa yanafanyika kwa namna ya kwamba kwanza yanazingatia science, ili kwamba takwimu ambazo zinatolewa katika haya majaribio ziweze kuheshimika, lakini pili dawa hii iweze kuwa na mchango au kwa maana kwamba kutumika katika matibabu. Lakini cha msingi pia ni kuweza kulinda afya, kulinda pamoja afya pamoja na haki za washiriki. Asante.
Asante sana Dr. Elirehema. Sasa nilikuwa naomba nikukaribishe Dr. Mkunde Chachage, naomba nikukaribishe. Elirehema ameongea kwa kirefu sana kuhusu mfumo wa kisayansi wa haya majaribio, lakini kwa mfano zingatia, labda mimi ninaumwa, labda mimi kwa bahati mbaya nimepata maradhi ya COVID-19 na nimeambiwa kwa bwana kuna dawa fulani inafanyiwa jaribio. Kwa hiyo naweza nikaenda pale nikawatafuta hao watafiti nikasema bwana, mimi nataka niingie kwenye hilo jaribio kujaribu hiyo dawa ya COVID-19. Sasa nikisha tathminiwa kwamba vigezo vyote vya kuwa kwenye hilo jaribio, ninaruhusiwa kuwa kwenye hilo jaribio. Je, ninaruhusiwa kuchagua kuingia kwenye kikundi cha dawa hiyo mpya au kwenye kikundi cha kulinganishwa, au ni mfumo gani ambao unatumika kuchagua kwamba mtu apelekwe huku au kule?
Asante Costa. Kwa mara nyingi kwenye majaribio ya dawa, mshiriki ambaye ameridhia kushiriki kwenye utafiti wa jaribio la hilo dawa anakuwa assigned randomly kwa kunasibu kuwa kwenye kundi moja au jingine. Kwa hiyo kwa kawaida anakuwa hafahamu kama yupo kwenye kundi ambalo ndio anapewa dawa hiyo inayojaribiwa au kundi la watu ambao hawapewi dawa, yani placebo. Lakini ni lazima aarifiwe kwa lugha nyepesi kabisa kabla hajaridhia kushiriki. Ajue kabisa kwamba hiki ndio kitakachotokea. Hana uwezo wa kuchagua kundi ambalo atakuwepo, lakini yani akubali kuingia kwenye utafiti kwa kuridhia bila kushurutishwa. Lakini pia ningependa kuongelea kuhusu mazingira ya facilities ambazo zinafanyaga tafiti za majaribio ya dawa. Kwa kawaida zinatakiwa ziwe na vitu gani? Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo mara nyingi huwa facility yoyote ambayo inashiriki katika kujaribu au kutafiti dawa inatakiwa iwe navyo. Kwanza inatakiwa iwe na rasilimali watu, inatakiwa iwe na miundombinu itakao facilitate majaribio ya hiyo dawa, na pia rasilimali fedha. Kwa hiyo nikianza na rasilimali watu, kituo kinachofanya huo utafiti kinatakiwa kiwe na watu wenye fani mbalimbali. Kwa hiyo utahitaji madaktari, utahitaji manesi, wafamasia, watunza taarifa, utahitaji watu ambao kazi yao ni kuhakiki kwamba taarifa zinazochukuliwa vigezo na zina ubora unaotakiwa, and QA people, quality assurance people. Unahitaji mpaka watu ambao ni IT specialist. Na watu wote hawa wanatakiwa wawe na weledi wa kufanya kazi kwa kuzingatia taratibu na kanuni za utekelezaji wa majaribio ya namna hii, yani good clinical practices, ambayo dhana nzima ya GCP au good clinical practices imejikita katika kulinda taarifa za mshiriki, kulinda utu wa mshiriki, na vitu kama hivyo, kama ambavyo wenzangu waliotangulia wamesema. Tukija kwenye miundombinu, unahitaji kuwa na facility ambayo ina sehemu ya kupokelea watu, washiriki ambao wameridhia kuingia katika jaribio la dawa. Lakini pia unahitaji kuwa na chumba cha kuchanganyia dawa au kuhifadhia dawa hiyo ambayo inajaribiwa, na kinatakiwa kikidhi viwango vyote vya kuhifadhi hiyo dawa, kwa sababu dawa inatakiwa kuhifadhiwa katika namna fulani, labda temperature fulani, basi huwe na facilities ambazo zinaweza kuhifadhi hiyo dawa vizuri bila kuharibika.
Uwe na chumba ambacho ndio utampa dawa huyo mgonjwa na kuchukua sampuli zake ili kwenda kuzichunguza kuona kama kweli hiyo dawa inafanya kazi au la. Unatakiwa uwe na maabara ambayo ina mashine za kuweza kupima usalama wa hiyo dawa na ufanisi wa hiyo dawa, na sio mashine, sio kuwa na mashine tu, lakini hizo mashine ziwe zinafanya kazi na zinafanyiwa service kwa wakati, na ziwe zina yani kuwe kuna njia ya kuhakikisha kwamba hizo mashine zinatoa majibu ambayo kweli ni sawa. Pia maabara inatakiwa iwe na sehemu za kuhifadhi vitendanishi au vipimo unavyotaka kuvitumia katika kuhakiki usalama au ufanisi wa hiyo dawa. Kwa hiyo inawezekana ikawa kwamba unahitaji kuhifadhi vitendanishi katika hali ya kawaida, yani room temperature, basi uwe na hicho chumba ambacho kina uwezo wa kuhifadhi hivyo vitendanishi vyako, na uwe kabisa na mfumo wa kurekodi temperature, uhakikishe kwamba kila wakati hicho chumba kiko kwenye temperature ambayo inahitajika. Kama ni sampuli au vitendanishi au vipimo vinahitaji kuwa katika hali ya ubaridi, basi uwe na mafriji au mafriza ambayo yana nafasi ya kuhifadhia vitu hivyo, na yenyewe hivyo hivyo yawe na mfumo wa kurekodi temperature mara kwa mara na kuhakikisha kwamba ziko kwenye temperature ambazo zinatakiwa. Cha tatu, tukija kwenye rasilimali fedha, kama tulivyomsikia George alivyosema, mara nyingi majaribio ya dawa ni zoezi ambalo ni la muhimu na linahitajika ili kuweza kutibu kwa data sahihi, lakini ni zoezi ambalo lina gharama kidogo, na hapa ndio wengi wanapokwama. Ukiangalia nchini kwetu kwenye rasilimali watu, hata kwenye infrastructure, kuna tunao watu ambao wana uwezo wa kufanya hivyo vitu, tunazo infrastructures, lakini tunakwama kwenye rasilimali fedha mara nyingi. COVID imekuja, tunaona angalau sasa hivi kuna funding nyingi tu za COVID kila mahali, hata hapa nchini kwetu. Kwa hiyo labda tu nisisitize kwamba haya majaribio ni ya muhimu, na wanasayansi tuchukue fursa hii ya hizi funding zinazotoka kuweza kutafiti dawa mbalimbali, hasa hizi ambazo tumekuwa tukizisikia kwamba zinatibu wakati bado hazijafanyiwa majaribio. Tuzitafiti hizi dawa ili tuweze kweli kujiridhisha kwamba hata kama tumekuwa tukizitumia kutibu vitu vingine, tuweze kujiridhisha kwamba zina uwezo wa kutibu COVID, au kama hazina uwezo basi tujue kwamba hazina uwezo, ili madaktari waweze kutibu kwa data sahihi, yani kuwe na evidence based medicine inayotumika katika kutibu ugonjwa husika. Asante.
Asante sana Mkunde, thank you so much. So nilikuwa nataka nikuulize au nimuulize Dr. Eli, Mkunde hapa ameongelea kuhusu haja ya kufanya haya majaribio, lakini nilikuwa nataka nielewe kabisa katika hii ukiangalia kwa mfano katika hii changamoto ya COVID-19, tumekuwa tunaona nchi nyingine hata zile ambazo ni zimetoka kwenye uchumi mkubwa kama Marekani kwa mfano, wamekuwa wana kama vile wanaharakisha huu mfumo. Kwa hiyo kwa wakati kama huu ambao ni wakati ambao ni tofauti na wakati wa kawaida, mnahakikishaje kama watafiti, kama wataalamu, madaktari, manesi, kwamba zile standards zinabaki vile vile? Au pia naweza pia nikamkaribisha Dr. Rugarabamu pia kama unajibu katika hilo swali. Karibu George.
Yeah, definitely. Swali zuri. Swali zuri sana. And yeah, umesema vizuri kwamba kipindi hiki kila mtu anakimbia kupata tiba.
COVID and yeah, na dunia inahitaji hivyo. Na nadhani hapa la msingi ni kwamba sawa, kuna namna unaweza kulegeza hizo standards za regulators, na ile inaweza kuelezea zaidi wao wenyewe wanafanyaje, lakini mwisho wa siku ni kila kitu kina, kama kikishapewa idhini kinapewa like kitu kama inaitwa emergency use pathway. Kwa mfano FDA, kama umeonyesha diagnostic yako au tiba yako ina ishara fulani ya kutibu, kwa mfano juzi kama walivyofanya Remdesivir, wameonyesha kwamba kwa clinical trials zao inaonekana kama inaweza kusaidia wagonjwa, lakini haitibu ile 100%. Wanaweza kuwapa idhini kusema tunaipa emergency use mpaka pale tukipata tiba ambayo baadaye itasaidia zaidi. Kwa hiyo mara nyingi kama kwa mfano kwa huwa wa Remdesivir inapewa emergency use, na tafiti nyingine zinaendelea, lakini kwa sasa hiyo ndo labda inaweza ikawa kama comparison group kwenye tafiti nyingine za dawa. Kwa mfano, kwa hiyo watu hawapewi tena placebo au standard of care, wanapewa hiyo dawa mpya ambayo imepewa emergency use. Lakini mwisho wa siku still data zote zinabidi zizingatie taratibu za kisayansi. Huwezi tu ukaenda tu uka publish kitu chochote ukasema okay, hiki kinatibu, lakini akitibu, mwisho wa siku regulators will come back at you and ask more questions. Labda Eli anaweza kuelezea kiundani.
Eli, karibu.
Hello? Asante Costa kwa kuuliza swali zuri kusema kweli, na kusema kweli kama kwa hali ambavyo ilivyo tangu hapo mwanzo ugonjwa tangu ulipoingia kumekuwa kuna hamasa kubwa ya kutafuta dawa, na kweli hiyo hamasa inaweza ikaeleweka kutokana na hasa sababu yake ni nini, kutokana na msukumo wa wagonjwa wengi nchi, mataifa mbalimbali yamekuwa yakipambana kwa ajili ya kuwasaidia watu wao. Nafikiri kimsingi ukiangalia hizi masharti ya ki regulatory au masharti yanayowekwa na mamlaka za kidhibiti, vingi kati ya vigezo hivi huwa lengo lake ni kuhakikisha tu kwamba dawa ambayo inayotoka katika kuingia sokoni, basi dawa ambayo kweli imepitishwa katika majaribio ambayo yanatosha kweli kuweza kufanya dawa hii ikaenda kufanya kazi. Kwa hiyo cha msingi nafikiri katika hali ya sasa hivi namna bora ya kuweza kupata majibu kwa haraka ni namna ya kuweza kushirikiana kwa pamoja, kwa maana kama collaborate, badala ya kufanya nchi moja kuweza kucollaborate, kushirikiana na nchi nyingine kuweza kukusanya idadi kubwa ya wagonjwa, na kwa namna hiyo unaweza kufanya majaribio ya kwa haraka zaidi, kwa maana kwamba badala ya kutegemea nchi moja ambayo labda idadi ya wagonjwa wanaweza kuwa ni chache, lakini kama ukiwa unaweza kufanya kuweza kwa kushirikiana na nchi nyingine mbalimbali na kwa kutumia dawa moja na kutumia design moja, basi unaweza kupata majibu kwa haraka zaidi kwa na kupunguza muda ambao unaweza kufanya majaribio kama ambavyo ingeweza kufanyika katika nchi moja na kwa ina idadi ya wachache, idadi ya wagonjwa. Lakini kingine ambacho kama George alivyoelezea, njia nyingine ambayo inatumiwa na mamlaka za kidhibiti ni kutoa kibali cha dawa kutumika kwa dharura. Hello?
Eli bado?
Yes.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo kama Marekani walivyotoa emergency use authorization, kwa maana ya kwamba sasa madaktari badala ya kuacha kutumia hii dawa wanaweza wakaitumia hii dawa, na taarifa hizi ambazo sasa katika hii emergency use authorization sasa zinaweza zikatumika Katika kuongezea takwimu zaidi ambazo zinaweza kujua kwamba hii dawa je, inaweza ikafaa au haifai, na kwa namna hiyo inaweza kufupisha ule muda ambao kwamba dawa ingeenda kuingia moja kwa moja katika clinical trial, kwanza ingechukua muda mrefu zaidi. Lakini kwa maana kwamba sasa hivi dawa wanapotoa emergency use authorization, ambacho ni mamlaka inaweza ika
Dr. Eli, hatukusikii, nadhani kuna internet connection issues huko. In the meantime, George, can you maybe add to what Eli was talking about?
Yeah, basically ni kile kitu nilichokuwa nasema kwamba yeah, hizo kwa kuendelea na hiyo emergency use pathway kwamba yeah, unaweza kuwa na collect data nyingine, mwisho wa siku ukapata sample size kubwa na kupata, let's say, statistical power baadaye isaidie kama kupata data nyingine zaidi. Lakini yeah, that's a very important concept as well, emergency use pathway. Lakini sijui Tanzania tuna kitu kama emergency use pathways.
Dr. Mkunde na Dr. Elirehema, labda mngejibu hilo swali. Do we have emergency pathways kwa majaribio haya kama kuna haja ya kufanya kitu haraka?
Yes. Kwa nchi za Afrika, sio tu Tanzania, hata Kenya, hata South Africa, wana hizo hayo mamlaka. Mamlaka hayo yapo ndani ya mamlaka zao za mamlaka hizo za udhibiti, kwamba wanaweza wakaipa dawa hadhi hiyo ya emergency use katika ugonjwa fulani, kwa maana kwamba inaweza ikatumika katika ugonjwa mwingine wakati huo tafiti zikiendelea kufanyika au pia zikiendelea kukusanya takwimu zaidi kwa ajili ya kuweza kutoa taarifa. Zikafanya kazi ni kushirikiana kwa hata mamlaka za udhibiti au taasisi hizi za tulizozungumza, taasisi za maadili kama kwa mfano kama kwetu NIMR, hii miradi au haya majaribio ya dawa, watafiti wanapoomba kibali mashirika tafiti, nchi hizi zinaweza pia zikashirikiana kwa pamoja kufanya kazi, labda Tanzania pamoja na Kenya pamoja na labda Uganda kwa East Africa au SADC. Kwa hiyo wakakaa pamoja na ile kushirikiana kwa pamoja na kuweza kupitia haya maombi na kuweza kupunguza ule muda ambao ombi kabla linakuwa halijapata kibali. Kwa hiyo badala ya nchi moja kukaa peke yake kwanza kupitia kila kitu, wanaweza wakakaa pamoja wakashirikiana, na hiyo inaweza kupunguza muda mfupi, na hiyo kutuweza kupunguza ule muda wa kutoa kibali kwa ajili ya kufanya utafiti.
Okay, asante sana, asante sana Eli. Sasa naomba kwa muda huu uliosalia nikaribishe swali kutoka kwa washiriki wengine. Tuna swali hapa kwa kupitia, so kuna njia mifumo miwili ambayo ningependa kuwakaribisha watu kutumia. Ya kwanza ni kuuliza swali kwa kupitia hii function ya Zoom ya Q&A.